Vile vile pia unaangalia runinga yako na ienzi ya KBC Channel 1, kipindi ni GoodMorningKenya, na hii leo mtazamaji, tunataka kuangalia safari ya usawa wa kijinsia na hususan tunaangazia kuhusiana na wanawake. Yote tisa, katiba ya mwaka wa 2010 mtazamaji, iliipatia Kenya nafasi ya kuleta usawa wa kijinsia katika sekta mbalimbali. Kwa mfano, katiba hiyo ilitoa mwelekeo kwamba kila kaunti ya Kenya itakuwa na mwakilishi mmoja wa kike katika bunge la kitaifa, ndio mnaoita women rep. Sawa sawa. Kwa sasa Kenya ina jumla ya magavana 7 ambao ni wanawake. Hata kama taifa hili limepiga hatua ya kuinua kina mama haswa kwenye uongozi, kuna mengi zaidi yanafaa kutekelezwa. Utakumbuka mwaka wa 2020 aliyekuwa jaji mkuu David Maraga alimshurutisha rais mstaafu David Maraga alimshurutisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta kulivunja bunge kwa kutozingatia uwakilishi wa kijinsia wa thuluthi mbili. Hata hivyo hilo halikutimia mtazamaji. Rais William Ruto naye alipoingia uongozini mwaka wa 2022 mtazamaji, aliahidi kuwa atainua viongozi wa wanawake kwenye baraza lake la mawaziri. Rais Ruto alichagua wanawake 7 kuwa mawaziri na wengine 3 kuwa washauri katika wizara mbalimbali. Mtazamaji, tukitafakari hayo, safari hii ya usawa na jinsia itatimia katika taifa la Kenya? Ndio swali kuu ambalo kila mmoja anajiuliza kwa sasa. Yote tisa, mtazamaji, kuangazia jambo hili ndani ya studio Iloni na wageni watatu, lakini wawili tayari wamekwisha wasili. Ninaye Bi Jackline Makokha, mkurugenzi jinsia, idara ya jinsia kwenye Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Turathi. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Na vile vile pia tuna mgeni ambaye si mgeni sana kwenye vyombo vya habari, hususan runinga, wanapambana na waume mpaka nasema we kazi ipo. Si mwingine bali ni Bi Daisy Amdany, mkurugenzi Community Advocacy and Awareness Trust Crown. Karibu sana Bi Daisy.
Asante sana.
Alright, na baadaye tutakuwa tunajiunga naye Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ni msomi, mshauri wa kisheria na kidini katika Baraza Kuu la Waislamu nchini, aliye pia wakili. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, upande wa pili yupo mwenzangu Dora Manya. Ni kipindi cha kipekee katika taifa la Kenya ambacho kinakujia kupitia runinga na wakati huo huo nakisikiliza kupitia redio. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu mtazamaji. Na labda nikirudi kwenu wageni wangu, msitie wasiwasi, mimi unajua Kiswahili ndio lugha yangu ya mama, lakini nyinyi zungumzeni tu Kiswahili cha kawaida. Nikianza na mgeni wetu kutoka Wizara ya Aisha Juma, mimi wanaita Wizara ya Aisha Juma. Labda hadi kufikia sasa katika taifa letu la Kenya tangu tulipojinyakulia uhuru, unaona swala la usawa wa kijinsia linaenda vipi? Na hususan tukizungumzia usawa wa kijinsia tunazungumzia representation ya wanawake.
Asante sana Rashid. Nafikiri ya kuwa kumekuwa na hatua kadhaa katika kutekeleza usawa wa kijinsia tukianzia kwenye katiba yetu ya mwaka wa 2010, ambayo inasema vizuri ya kuwa katika nyadhifa za uongozi inafaa kuwa na usawa kati ya wanaume na wanawake.
Na 10.
Najua katika siasa hatujafikia hapo, lakini tumekuwa na hatua. Tunaona ya kuwa polepole wanawake wanaongezeka katika nyadhifa za kisiasa, lakini ingekuwa vyema kama tungekuwa tumetekeleza vile katiba imesema, thuluthi mbili, kufikisha thuluthi mbili, yani wanaume wakiwa thuluthi mbili, wanawake wawe thuluthi moja.
Naam.
Lakini hatujafika hapo, na kuna sababu nyingi ambazo zinachangia hali kuwa vile ilivyo.
Ndio.
Tunajua ya kuwa political parties, wanawake wanapata changamoto wakipigania uongozi katika political parties. Tunajua kuwa kuna changamoto zingine ambazo wanawake wanapata. Kuna baadhi ya jamii ambazo haziamini, bado haziamini kwa uongozi wa wanawake.
Ndio.
Na hii ni tunaona kihistoria ya kuwa Jamii zetu nyingi uongozi unachukuliwa na wanaume.
Naam.
Sasa kuna zile sababu ambazo ni za kijamii na sababu ambazo ni za kisiasa.
Yes.
Na pia nafikiri hatujafanya vyema sana kuzingatia yale ambayo katiba inatuhimiza tufanye. Lakini tunashukuru serikali ya sasa ya kuwa imesisitiza ya kuwa tunafaa kutekeleza haya. Na hiyo ndio maana tuko na hiki kikundi ambacho kinashughulikia maneno ya jinsia ambayo inaitwa Multisectoral Working Group, ambayo inaleta wanaharakati mbalimbali kuona vile yale tutaweka katika sheria ili tuweze kutekeleza haya maneno ya jinsia na thuluthi mbili.
Naam. Yeah, good. Yeah, good.
Asante.
Labda tukirudi kwako Bi Amdany, labda ni challenges gani ambapo bunge na siasa zimefanya mpaka wanawake hawatoshi katika uongozi hapa nchini Kenya? Na on that note, je, unahisi kwamba bunge litaweza siku moja sheria hii ya kuhakikisha viongozi wanawake wanatosha nchini?
Wacha nianze na hiyo swali ya mwisho ya kwamba naamini ya kwamba hii bunge na hii multisectoral working group tutaweza kuhakikisha ya kwamba hiyo sheria inapatikana, kwa sababu tumeona ya kwamba kuna ile nia ya kisiasa ambaye haikuwepo hapo mbeleni.
Yes. Naam.
Kwa maana hiyo ndio shida ambayo imekuwa ni kukosekana kwa nia ya kisiasa. Lakini rais mwenyewe amekuwa katika mstari wa mbele kusema ya kwamba hii sheria lazima iwekwe na bunge hili, bunge yeye akiongoza chama chake na coalition yake kuhakikisha ya kwamba hiyo sheria ipatikane. So naamini ya kwamba wakati huu tutaipata na hii safari itaisha, itakamilika. Lakini ningependa kusema na kuongezea mahali Jackie ameguzia kuhusu vyama vya kisiasa, kwa sababu tunajua ya kwamba katika Kenya siasa yetu sana sana, ingawa tuko na independent candidates, sana sana ni kupitia vyama vya kisiasa.
Ndio. Siasa. Naam.
Na ukiangalia wale wamama wote ambao wamechaguliwa katika bunge wamechaguliwa kupitia vyama vya kisiasa. Kwa hivyo vyama vya kisiasa huwa wao ndio wameshikilia kifunguo ya kuhakikisha ya kwamba wamama ama wanawake watachaguliwa.
Kisiasa kweli.
Ukikumbuka katika tulipo kuwa tunaelekea uchaguzi wa 2017, kulikuwa na kesi ilipelekwa kotini kwa sababu Katiba Institute walipeleka kesi kotini kusema ya kwamba kwa sababu bunge haijaweka sheria ya kutekeleza mambo ya thuluthi mbili, basi tume ya uchaguzi IEBC ishurutishwe kama tume ya kikatiba kuhakikisha ya kwamba vyama vya kisiasa vitahakikisha ya kwamba wanapoleta lists za uchaguzi kwa uchaguzi mkubwa, wahakikisha ya kwamba hizo wameorodhesha kupitia hiyo thuluthi mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo sheria ilipingwa siku moja kabla deadline, okay?
Ndio.
Na ilikuwa ya kuhakikisha ya kwamba vyama vyote vya kisiasa ambaye walikuwa wanaenda ku participate katika uchaguzi wa 2017 watahakikisha ya kwamba katika orodha yao hapata kuwa zaidi ya jinsia thuluthi mbili ya jinsia moja. Kwa hivyo inaonekana tunajua ya kwamba ni vyama vya kisiasa ambayo walipinga hiyo sheria, lakini tunajua kuangalia kupitia sasa practice, tumeona ya kwamba vyama, kwa maana watu huwa wanachagua vyama. Kuna sehemu za nchi ambayo tunasema ni stronghold, ni ngome ya chama fulani, na ukipata nomination kwa hiyo chama katika hiyo ngome, ni kama umechaguliwa tayari.
Kweli.
Okay? Kwa hivyo tunasema ya kwamba ikiwa vyama vya kisiasa watakuwa katika mstari ya mbele ya kuhakikisha ya kwamba wanawake wanapata hizo tiketi katika ngome zao, tutaona wanawake zaidi wakichaguliwa.
Ndio.
Na nikupe tu kuangalia tuseme tu kwa mfano tuangalie the numbers. Ikiwa katika hizi viti 290 ya za constituency zile ambazo zinagombaniwa na wanawake na wanaume, ikiwa katika hizo viti tunachagua tuseme jinsia moja at least 70 ya jinsia moja, hatutakuwa na hiyo shida hata kidogo, kwa sababu tuko na hizo viti 47 ya women reps.
90, naam.
Alafu pia katika nominations pia vyama vinapaswa kuhakikisha ya kwamba wanaorodhesha mwanamke na mwanamume ili tuwe na usawa, so 6-6, yeah? Kwa hivyo vyama vya kisiasa ndio wako katika mstari wa mbele wa kuhakikisha ya kwamba wanawake wanachaguliwa. Na nchi zetu jirani ukiziangalia, unaona ya kwamba ni nia ya kisiasa ambaye imehakikisha kwanza wameiweka hiyo sheria kwenye katiba, alafu wanafuatilia hiyo sheria. Sisi Kenya tunajulikana sana ya kwamba tuko na sheria nzuri, sio tu ya kijinsia, tuko na sheria nyingi sana ambazo ni nzuri, lakini hatutekelezi.
Sana.
You know, we just don't implement. Watu wanakuja wanaangalia sheria zetu nzuri, wanabebana nazo, wanaenda wanazitekeleza, tunaona wanaendelea mbele. Kama hizi nchi zetu jirani, ukiangalia nchi kama Rwanda, rais mwenyewe Paul Kagame alikuwa ni mkimbizi huku Kenya. Na advisor wake wa jinsia alikuwa ni Mkenya.
Ndio.
Na they borrowed heavily from Kenya. Naangalia wako mbele, wako nchi ya mbele dunia mzima, na they are our neighbors. Uganda pia wamekuwa wakiangalia vile Kenya zile sheria ambazo ziko huku Kenya na wamezibeba wamezitekeleza. Burundi pia, Somalia pia. Nakwambia hata nchi ambazo zimezaliwa huku Kenya. Kwa hivyo kwetu sisi kama Wakenya ni aibu, na lakini tunajua ya kwamba hii safari itakamilika hivi.
Bado ni ndefu, eh?
Sio ndefu, sio ndefu.
Nitakamilika hivi karibuni.
Hivi karibuni inaenda kukamilika.
Alright, mtazamaji ni Bi Daisy Amdany. Sikudhania kama pia yeye anaweza zungumza Kiswahili, lakini yuko sawa na kumkaribisha tu kwa sasa. Tunaungana naye vile vile pia wakili na vile vile pia msomi wa masuala ya kidini Sheikh Ibrahim Lethome ambaye yuko ndani ya studio. Yeye ni mshauri wa kisheria na kidini Baraza Kuu la Waislamu nchini. Karibu sana Sheikh Ibrahim Lethome.
Shukran, shukran sana Rashid Mwamkondo. Vipi? Nashukuru.
Watu wanasema kawia lakini ufike.
Nashukuru.
Na umefika. Pole sana kwa msongamano wa magari hapa jijini. Labda ni vizuri umejiunga nasi na tunazungumzia kuhusiana na swala hili la usawa wa kijinsia.
Naam.
Miaka 60 tangu tujinyakulie uhuru, bado Kenya tunapigana na swala hili.
Naam. Naam.
Wewe ni kiongozi wa kidini.
Naam.
Je, jukumu lenu kama viongozi wa kidini kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia ni lipi?
Kwanza kabisa ni lazima tujue tunapozungumzia juu ya usawa wa kijinsia hatuzungumzii juu ya wanawake. Na nashukuru sana Bi Daisy Amdany amenishirikisha hapa.
Peke yake.
Na pia katika jopo kazi letu kuna wanaume pia.
Ndio.
Na hii ni kuonyesha kutoa ile fikra potovu kuwa tunapopigania swala hili la usawa wa kijinsia ni kupigania haki za wanawake. Ni jinsia zote mbili. Kumbuka kuna jinsia mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kwa hivyo katiba yetu ilipoweka hicho kipengele cha 81 sehemu ya B ya B, iliweka kukusudia kuwa ikiwa wanawake ndio wengi katika vyombo hivi vya utawala, basi wanaume watapata nafasi pia. Na ikiwa wanaume ndio wengi kama ilivyo hali hivi sasa, wanawake nao pia wapate nafasi. Kwa hivyo ni swala ambalo sisi tunalipigania sana, na hasa kama viongozi wa kidini. Dini inazungumzia juu ya usawa. Tunajua kuna baadhi ya mambo ambapo tunasema mwanamume kwa mfano katika familia ni kichwa cha familia. Kuna baadhi mambo ya kidini ambayo pengine mwanaume anaweza kufanya, lakini katika masala ya utawala na usawa katika nchi na nafasi za ajira, nafasi za kuongoza, dini haijapinga lolote kuhusiana na usawa kama huo. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono kikamilifu Kuwa jinsia moja isizidi thuluthu mbili katika hizi nyadhifa za utawala au vyombo ambavyo vinatawala na vyombo ambavyo watu wanachaguliwa kuwakilisha wananchi. Kwa hivyo tunaunga mkono. Jukumu letu ni lipi? Wajua, watu wengi hufikiria kuwa jukumu la viongozi wa kidini ni kuwapeleka watu akhera tu. Hili mimi ninalipinga kabisa, ndio linafanya watu waende Shakahola hilo. Kabla hatujaenda huko lazima tuishi hapa, Rashid. Na kuishi hapa ili kupatikane maendeleo na ili kupatikane na ustawi, ni lazima watu wa jinsia zote waweze kushirikishwa. Wanawake wamesoma, wanaume wamesoma. Mimi ni baba wa mabinti wanne na wote wamesoma katika chuo kikuu. Sasa unataka waende wapi? Kwa hivyo mwanamume ana haki na mwanamke ana haki. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini tuna jukumu, na jukumu lenyewe tunaweza kulitekeleza kupitia wapi? Majukwaa ya kidini. Kila Ijumaa niko katika msikiti wa Ijumaa pale, wanakuja kuswali pale waumini zaidi ya 5,000. Nina jukumu ya kuweza kuwahamasisha waliunge mkono jambo hili. Wanasiasa pia wanakwenda katika sehemu za ibada. Tunatumia nafasi kama hizo kuwahamasisha, na tukipewa nafasi katika vyombo vya habari kama hivi tunatumia kuhamasisha watu. Tatizo letu kubwa ni wanasiasa. Nilipoingia hapa namsikia dada yangu Daisy akizungumzia juu ya nia ya kisiasa.
Kweli.
Rashid, unajua Waswahili na nyinyi ni Waswahili wa Pwani, mnasema penye nia pana njia.
Pana njia.
Hivi sasa tofauti iliyokuwako tangu tulipopata katiba hii mpya, kulikuwa na katiba lakini nia, njia ipo kwa sababu njia imewekwa na katiba. Huu ndio msema kweli. Lakini nia ilikuwa haipo. Hivi sasa nia ipo kwa sababu kiongozi wa nchi, rais mwenyewe alipochaguliwa, nafikiri ilikuwa haijapita miezi miwili, akaandika stakabadhi na kuambia watu hiki kipengele ni lazima kitekelezwe. Na tukumbuke pia katika utawala wa rais aliyetoka, kabla hajaondoka, jaji mkuu aliweza kutoa maagizo kumwelekeza rais kwa mujibu wa katiba yenyewe kipengele cha 261 na kumwambia kuwa vile bunge lilivyo hivi sasa limekiuka katiba. Na hii katiba tumeweka kwanza, rais mwenyewe anapochaguliwa huinua juu Biblia, kama ni Mkristo anainua Biblia na upande mwingine anainua katiba. Anaapa mbele za watu na Mwenyezi Mungu kuwa ninaapa kuwa nitaitekeleza. Haijatekelezwa mpaka sasa kuhusu swala hilo, lakini tukaona kuwa kuna nia. Kwa hivyo tofauti ya siku zilizopita na majaribio yaliyotangulia, kulikuwa hakuna nia ya kisiasa. Hivi sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu, nia ya kisiasa ipo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hiyo nia isibadilike, kwa sababu wanasiasa, Rashid, wana tabia ya kubadilisha badilisha nia zao.
Kweli, kama vinyonga vile.
Naam, lakini pia tunawaambia kitu kingine. Hii katiba si yao, ni yetu sisi wote. Na wao wako pale kama wawakilishi wetu. Mamlaka anayotumia rais, mamlaka wanaotumia mawaziri, mamlaka wanaotumia wabunge, ukiangalia katiba imesema waziwazi ni mamlaka ambayo wamekabidhiwa na wananchi wa Kenya, wayatekeleze kwa masharti matatu. Sharti ya kwanza, mamlaka yatekelezwe kwa mujibu wa katiba. Ya pili, yatekeleze kwa maslaha ya wananchi wa Kenya. Ya tatu, yatekelezwe kwa njia ambayo inakubaliana na sheria zote za nchi. Kwa hivyo tunawaambia hata kwa mfano wakibadilisha nia, sidhani wanaweza kubadilisha. Tulipofika, nilisikia ukisema safari bado ni ndefu. Hatusemi safari bado ni ndefu, alikusudia mara hii tushafika.
Tuko tutayaona, tuko miaka 4 si mingi kutoka sasa. Asante Sheikh Lethome, nitarudi kwako. Umesema kwamba tunazungumzia usawa pande zote mbili, lakini ukiangalia taswira kubwa katika taifa letu la Kenya, usawa huu wanaume ndio tumedominate sana, lakini tuliache hilo kwa sasa. Labda nirudi kwako Bi Jackline Makokha. Je, unahisi kwamba Kenya itapiga hatua gani zaidi ikiwa wanawake watapata nafasi ya uongozi humu nchini? Kwa sababu kuna wale wengine wanasema kwamba wanawake wanacheza dori kubwa sana katika uongozi, kwa hiyo wakiwa wachache lazima ndo labda tunaona mapengo mengi yanatokea, magaps nyingi zinatokea.
Asante sana Rashid. Mimi nafikiri ya kuwa kujumuisha wanawake kwenye nyadhifa za uongozi ni muhimu sana. Na hii ni kwa sababu mwanamke huanza uongozi nyumbani. Ukiangalia katika familia nyingi, unaona ya kuwa familia ambazo zinafanya vyema zaidi ni zile ambazo mama Nyumbani anaangalia maslahi ya familia yote kuanzia kwa mzee hadi kwa watoto na kadhalika. Na hii inawezekana hadi juu kwa uongozi. Mwanamke ni mtu ambaye naturally anajali maslahi ya jamii, na kwa hivyo akipata wadhifa wa uongozi atajali pia maslahi ya wananchi. Na hii tumeona, na hatuwezi sema hakuna mtu ambaye ako perfect.
Kweli.
Hata wanaume na wanawake, kuna vile mwanamke pia anaweza kukosea, vile tu mwanaume anaweza kosea, lakini katika jamii yetu unaona ya kuwa mwanamke akikosea anaadhibiwa zaidi kuliko mwanaume. Na hii nafikiri pia iko na uhusiano na culture, vile tumeweka wanawake mahali fulani na wanaume sana sana wanakuwa favored kwa vitu mbalimbali.
Kweli. Ndio.
Lakini pia nafikiri ni vizuri kugusia ya kuwa tumeona wanawake ambao wamewekwa kwa nyadhifa mbalimbali za uongozi, iwe uongozi wa wizara, iwe uongozi wa counties, tunaona ya kuwa wanapiga hatua sana za kimaendeleo. Kwa hivyo naona ya kuwa tukijumuisha wanawake na wanaume katika uongozi, hata development yetu itakuwa ile ya kujumuisha kila mtu. Kuna msemo, sijui kwa Kiswahili unasema aje, lakini kwa Kimombo unasema ya kuwa if you you know, when you build a woman, you build the community. Kwa sababu vile nimesema kuanzia katika family level, kama unaangalia maslahi kiafya, kimasomo, kuhakikisha ya kuwa familia yako inapata vyakula bora, hiyo utapeleka pia katika uongozi, uone ya kuwa kila sekta inafanya vyema for the good of the whole community. Na niongezee tu vile wenzangu wamesema, ile nia. Nafikiri pia serikali zile za kitambo na pia serikali ya sahii, maneno ya kujumuisha wanawake na wanaume kwenye uongozi na katika development generally imepewa kipaumbele katika mikakati kadha wa kadha za serikali. Kwa mfano kama idara yetu inaangalia ya kuwa inahakikisha ya kuwa kila idara ya serikali inaangalia maneno ya kijinsia at the workplace, ambayo pia ni mojawapo ya mbinu ambazo zinahakikisha ya kuwa the staff output, sijui hiyo inaitwaje kwa Kimombo, yani
Ndio.
Kwa Kiswahili.
Utenda kazi, utenda kazi.
utendakazi bora, yeah, ninahakikishwa ya kuwa masuala ya jinsia yanaangaliwa na yani well-being ya wanawake na pia wanaume. Vile Sheikh amesema, huwezi cheza mpira na timu moja, na hapa teams ni ya wanawake na ya wanaume. Lazima tujumuishe pamoja ili maendeleo yawe ya kufaidisha kila sehemu ya jamii. Na yes.
Asante. Asante. Naam, bila shaka kazi ipo hapa ndani ya studio. Bi Amdany, nikirudi hapa kwako, nyote watatu kuna kitu kimoja ambacho mnakubaliana nacho kwamba kwa sasa kidogo hii safari ya jinsia huenda ikawa nzuri kutokana na utawala ambao uliopo, lakini kumekuwa na kampeni mbalimbali kuhusiana na ufikiaji wa usawa wa jinsia. Mbona huu ndo mnahisi kwamba ni wakati mwafaka?
Kwa sababu kuna nia ya kisiasa ya kwamba unajua shida haijakuwa ya kwamba ati hakuna njia ya kutekeleza hiyo sheria.
Njia ipo, katiba kama alivyosema.
Yes. Na tena kumekuwa na nini efforts nyingi, lakini kwa sababu ya ukosefu wa nia ya kisiasa hatujapata Nini success. Lakini sasa tunaona ya kwamba hiyo nia ya kisiasa iko, rais mwenyewe ako katika mstari ya mbele. Right Honorable Raila Odinga mwenyewe amekuwa katika mstari wa mbele tangu tuanze kuandika katiba mpya. Yeye amekuwa akisupport mambo ya kuhusishwa kwa akina mama katika siasa. Tena tukiangalia hizi nini maongeo ya kisiasa za NADCO, ukiangalia zile vitu ambazo waliorodhesha, yes,
Yale mapendekezo.
Naam.
Naam.
waliorodhesha mapendekezo na zile vitu ambazo lazima ziangaliwe kwa undani, na mambo ya thuluthi mbili ilikuwa hapo ndani.
Pale kweli.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba hiyo nia ya kisiasa ipo. Kwa hivyo tuna uhakikisho ya kwamba na tena pia jopo kazi letu kuundwa na kugazetiwa, hiyo yote inaonyesha ya kwamba hiyo nia ya kisiasa ipo. Kwa hivyo kwa nini basi sasa tushindwe na hiyo kazi? Hiyo sasa ni tunaangalia sasa celebrations, tujue sasa tutaanza safari ya usawa, sasa tutaanza kupigania hiyo 50-50 kwa sababu tayari tumefika mambo ya at least hiyo 1/3.
Ndio. Na kidogo Sheikh Lethome na Bi Amdany, hili swali litakuja kwenu, kwamba katiba imesema hivi ndo tunafaa kufuata, lakini hatufati.
Naam. Naam. Naam.
Sasa je, kama katiba imesema hivi ndo tunafaa kufuata na hatufati, suluhisho ni nini?
Suluhisho liko ndani ya katiba yenyewe.
Turudi hapo hapo kwenye katiba.
Ni katiba yenyewe. Wajua, msema kweli hapa Rashid, ni katiba hii.
Aha. Aha.
Hakuna mtu ambaye anatawala nchi hii kwa kichwa chake au kwa sera ya siasa yake.
Lakini tumewaona wengi wana ignore hii katiba, Sheikh Lethome.
Ndio tunasema ni kwa sababu ya nini? Kwanza tunasema ni ujeuri wa kisiasa. Alafu pia sisi wa Kenya tunakosa kuchukua hatua mwafaka, kwa sababu katiba hii hapa, hivi vipengele vilivyowekwa hapo na vikawekewa wakati maalum kuwa kupitia wakati fulani ni lazima bunge au chombo kingine cha utawala kichukue hatua fulani ili kupatikane sheria ya utekelezaji wa vipengele. Imeweka pia muda. Ndani ya muda huu ni lazima jambo hili litekelezwe. Lisipotekelezwa lazima pia kuna hukumu yake hapa hivi, imewekwa wazi hapa. Tatizo letu kama Wakenya ni kupuuza. Kwanza ukisikiza wanasiasa wote wanajua ni mambo gani ambayo watu wanatarajia. Kwa mfano, wale ambao siku zote wanataka kura za kina mama, na ni nyingi tu, siku zote waambia mkinichagua tu
Sana tu.
Mimi.
nitawafanyia hivi na hivi. Baada ya wakishachaguliwa na nyamaza. Lakini ninasema hivi sasa tofauti na mikakati iliyotangulia, na ukiangalia mikakati ilikuwa mpaka miswada imepelekwa bungeni. Kuna Duale 1, kuna Duale 2, kuna ile mikakati mingine. Yote haikufika mbali kwa sababu ya nini? Kulikuwa hakuna hiyo nia. Halafu sisi wa Kenya mara nyingine, akiwemo wewe Rashid, tunazembea sana na haki zetu. Badala ya kuwachukulia hawa watu tunawapigia makofi.
Makofi, ndio.
Lau angesimama Mkenya yeyote kama vile alivyofanya jaji mkuu na kusema kuwa mmekiuka katiba, basi hizi hatua zingekuwa zimechukuliwa kitambo sana. Kwa hivyo tatizo letu kwanza ni nia ya kisiasa, halafu na sisi wa Kenya tunazembea katika haki zetu, kwa sababu katiba imesema hapa, ikiwa bunge halitatekeleza jambo fulani, ikifikia muda fulani, imewekwa mwaka mmoja tu, ilikuwa imesema ndani ya mwaka mmoja baada ya utekelezaji wa katiba ni lazima kupasishwe sheria ya kuhakikisha uchaguzi wetu unabadilika ili usawa wa kijinsia upatikane, isiwe jinsia moja ni zaidi ya thuluthi mbili. Baada ya hapo katiba imesema ikiwa kutatokea sababu mahsusi, basi wanaweza kuomba kuongezewa mwaka mmoja peke yake.
Ndio.
Sisi tumezembea, kwa hivyo lawama ni kwetu. Nataka kulaumu kina mama kama vile kina
Lakini ningependa kuingia hapo kusema ya kwamba hatujazembea. Kwanza hiyo nini advisory ambayo ilitolewa na jaji mkuu kuvunja bunge, ni sisi tulienda kotini, kwa sababu katiba pia huwa inatupa njia sisi kama Wakenya, ikiwa bunge litakiuka sheria ama ikose kufanya kuweka zile sheria ambazo zipasavyo, tunaweza tukaenda kotini, na tumeenda kotini mara nyingi. Tuko na zaidi ya court orders zaidi ya 5 ya kushurutisha bunge kuweka hiyo sheria. Bunge inajifanya kuweka hiyo sheria, kuleta hizi sheria, baadhi ya sheria, lakini zile nini votes, kupiga kura Kuhakikisha ya kwamba hiyo nini sheria itekelezwa haijakuwa, kwa sababu hiyo nia ya kisiasa haijakuwa. Lakini akina mama hawajazembea. Kwanza ni in fact hii nini sheria ya thuluthi mbili inafanana.
Na nadhani alimaanisha tumezembea kama Wakenya.
Wakenya hawajazembea, kwa maana tumeona baadhi ya Wakenya wengi, kwa maana sio tu sheria ya thuluthi mbili ambayo imekiukwa. Kuna sheria nyingi Kenya hii ambazo zimekiukwa.
Zimekiukwa kweli.
Kwanza Okiya Omtatah. Okiya Omtatah ni shujaa kwa Wakenya wengi. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa akienda kotini kupigania haki za Wakenya na kupigania katiba, kupigania sheria itekelezwe ipasavyo kulingana na sheria.
Ndio.
Na watu wengi sana, hata ukiona sasa koti huwa inatoa uamuzi kila wakati na huwa wanazingatia katiba. Kwa hivyo Wakenya hawajazembea.
Daisy, wamezembea kwa hivi. Ni wangapi katika wabunge waliokuwako katika bunge mswada ulipopelekwa wakakosa kuunga mkono, wengine hawakuhudhuria, ukiangalia hawakuhudhuria.
Yes, ni kweli.
Na hao hao utakuta wamechaguliwa tena, walijichagua ama wamechaguliwa na Wakenya. Kwa nini sisi Wakenya hatuwezi? Na kwa sababu tunawajua. Daisy unamjua mbunge wako, Jackie anamjua mbunge wake, mimi namjua mbunge wangu, kama vile Rashid anamjua mbunge wake. Kwa nini? Na vyombo vya habari vinaangazia, tunajua ni kina nani ambao hawatekelezi haya mambo.
Ni kweli.
Anakuja anapigiwa kura tena. Hapo mimi naona kuwa tunazembea kama Wakenya. Lakini kama wanawake najua mmefanya bidii zenu, lakini kwa ujumla kama Wakenya tunafaa kufanya nini ikiwa bunge litakosa kutekeleza kazi yake? Katiba pia imetupa haki fulani ndani yake. Na haki kubwa, msema kweli, ni debe.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia ni miaka mingapi tangu katiba mpya ilipopasishwa, tunaingia sasa miaka 14 mpaka sasa.
Miaka 14.
Kuna watu wamerudishwa mara mbili bungeni na ni katika wale ambao hawakuitekeleza hiyo. Kwa hivyo Wakenya tunafaa kutumia nguvu zetu wakati wa kura. Watu wakizembea kufanya kazi yao, wakija wakati wa kura, kwa nini tuwape kura zetu?
Hapo.
Kwa hivyo kwa ujumla kama Wakenya, katiba imetupa mamlaka ambayo hatutumii, Rashid.
Okay. Bi Jacqueline, tukianza kipindi uliweza kuzungumzia kwamba katika ulingo wa kisiasa kidogo uwakilishi wa wanawake uko chini sana. Labda nirudi kwako, kuna wanawake ambao wamekuwa katika uongozi wa kisiasa nchini kwa muda mrefu sana. Labda je, wanatumia jukumu lao vipi kuweza kumenta wanawake wale wachanga kuingia katika nyadhifa za uongozi, ama tunao wamekaa kwa vile washamaliza yao basi?
Najua kuna wanawake ambao wana mentor vijana na hapa kwa vijana, yani wanawake wadogo wanaoingia kwenye siasa.
Naam. Ndio.
Najua kuna mentorship programs kadha wa kadha, na najua akina mama kama akina Charity Ngilu, ukiangalia wale watu ambao wanasema kwa sababu ya huyu mwanasiasa alinisaidia hivi kwa mawazo na maneno kadha wa kadha hadi nikaingia kwenye siasa. Na kama idara ya jinsia, hata tumekuwa na partnerships na vikundi mbalimbali ama mashirika mbalimbali including yale ambayo sio ya kiserikali, kukuwa na hizi forums ambazo ni za mentorship. Nikipatiana kama mfano, tuna program ambayo tuna shiriki na shirika moja lisilo la kiserikali ya kumenta viongozi katika vyuo vikuu. Unajua vyuo vikuu mbalimbali viko na leadership structures ambazo hapo ndani unapata kuna wanawake wa umri mdogo ambao wako kwa nyadhifa za uongozi. Na ukiangalia katika siasa ya Kenya utapata ya kuwa wanasiasa wengi wamepitia katika hizo structures za vyuo vikuu, na kati yao ni wanasiasa hata sasa hivi.
Ndio.
So huwa tuko na hizo platforms ambazo wanawake waliobobea kisiasa, kama nakumbuka forum ya mwisho tulikuwa na Bi Lina Jebi akiongea na wanawake vijana kutoka vyuo vikuu kuwa Imiza vile wanavyoweza ku navigate through the political landscapes ili wa ingie katika nyadhifa za uongozi.
Ndio.
Na ningependa kugusia ya kuwa hatuwezi ignore changamoto ambazo wanawake generally wanakumbana nazo katika ulingo wa kisiasa. Mambo ya gender based violence, for example, inaitwaje?
Ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia. Sasa unapata ya kuwa ile maneno ambayo wanawake wachanga wanapitia wakitaka kuwania uongozi, gender based violence inafanya wengine wanaogopa.
Ndio.
Kwa sababu unajua ya kuwa ukatili wa kijinsia unaegemea sana wanawake ukilinganisha na wanaume. Tumesema ya kuwa maneno ya jinsia ni both men and women, lakini kuna maneno ambayo yanawaathiri zaidi wanawake kuliko wanaume.
Wanawake.
Pia ukiangalia maneno ya in terms of socioeconomic status, unapata ya kuwa wanaume sana sana wako at a better place compared to wanawake. Na siasa ya Kenya, sisi ni Wakenya, tunajua ya kuwa ili uingie katika kiti cha uongozi unahitaji pesa nyingi sana. Najua haistahili kuwa hivyo, lakini hivyo ndio hali ilivyo. Sasa Kenya yetu hivyo ndio ilivyo.
Kenya yetu hiyo.
Sasa unapata ya kuwa pia hiyo inakuwa changamoto kwa mwanamke wa kawaida kama Jackie hapa. Ukitaka kuwania uongozi, unafikiria mahali pa kupata hizo rasilimali ambazo zitakuwezesha kutembea kila mahali, kupatiana pesa na kadhalika, ambayo haistahili.
Ndio.
I think hiyo ndio Sheikh anasema ujeuri wa kisiasa. Tumeweka pesa sana katika siasa zetu ambazo sasa zina disadvantage wanawake. Sasa ukiangalia hizo sababu zote pia zinakuwa changamoto.
Kubwa sana.
Lakini in terms of mentorship nafikiri kumekuwa na many efforts, and najua hata Daisy in the civil society organizations kuna programs mbalimbali ambazo zinasaidia akina mama wachanga vile wanaweza kuingia katika siasa, na hiyo najua inaweza fanyika hata more than what is happening, but at least tuna recognize ya kuwa kuna hiyo efforts ambazo zina mentor kina mama into leader, vijana.
Na wanawake, vijana. Na mtazamaji, kipindi ni kizuri, wazungumzaji wangu ni wazuri, wanaelewa wanachokizungumza, lakini nahofia kwamba muda wangu da. Anyway, tutafanya nini mtazamaji? Lakini kwa sasa nirudi upande wa pili wa redio, naambiwa kwamba niwapatie fursa pia wasikilizaji waweze kuuliza maswali mawili matatu kabla kurudi hapa. Kuna hili swala la dhulma za kijinsia ambapo Bi Jacqueline amelizungumzia kwa sasa, na kuna mmoja hapa ameniambia, Rashidi, hili swala la wanawake kuweza kuuliwa kila wiki katika hizi muulize Sheikh Ruku, mbona hawa hajazungumza? Nasikia nyinyi viongozi wa kidini hamlizungumzii hili, lakini kwa sasa labda tu naomba muvae hivi vidubwasha, tuzuke upande wa pili wa studio. Dora Manya, endapo unanipata, naomba tu kama tutapata simu tatu hivi kabla ya kuweza kusonga mbele. Dora, kwako upande wa pili wa studio.
Shukran Rashid. Jumbe mbili kwanza hapa kwa mtandao. Kuna jamaa anaitwa Mungai anasema kwa karne kadhaa tumesema wanawake na wanaume ni sawa, lakini japo katika kushughulikia wanawake tunawapa nafasi zaidi. Wanawake ni wakati sasa wajipange pia. Na anaendelea kusema pia about 2/3 in elective posts, hilo ni gumu kwa sababu mimi nitampa kura yule mtu ambaye nataka without considering gender. Amesema vile manake anasema Rwanda wengi waliuawa na wengi walikuwa wanaume, kwa hivyo wanawake ndio wakasalia kuchukua uongozi. Hebu nipokee simu. Radio Taifa. KBC?
KBC, idhaa ya kitaifa,
Yes, unaitwa nani, swali lako?
niulize swali langu
Ndio.
na maswali matatu au manne.
Uliza mawili tu kwa ufupi sana.
Kwanza taomba msamaha kama kwamba nitakuwa nimekosea, lakini nauliza hivi tayari hivi sasa hiyo sheria haijapita bunge na tayari wanaume na wanawake, wanaume katika maboma yao wamepokonywa uwezo wa kusema chochote, kuweka sheria, na watoto wameharibika.
Sawa. Nakusikia. Okay. Haya, najaribu kuelewa lakini asante sana. Radio Taifa, samahani, kuna mwingine anasema ukabila na dhuluma za kijinsia zimechangia changamoto kuwafikia usawa wa kijinsia. Radio Taifa, pole tena, nijaribu mwingine mmoja. Radio Taifa.
Halo Radio Taifa, Mchungaji Pastor Jackson Hamastora.
Yes.
Na swali langu ni kwamba hii mambo ya jinsia, kama watu wanawake wakitaka kusimama inakuwa tena vyama vyao vinawapakua. Anaweza sema nini mambo ya vyama kupakua wanawake?
Asante, swali zuri sana, vyama kubagua wanawake. Tupokee simu nyingine moja katika mtandao wa Facebook. Anasema mwingine hapa, Isaac Kirar anasema wanawake wapewe nafasi nyingi zaidi katika nyanja mbalimbali ikilinganishwa na sasa, manake ni wachache. Radio Taifa,
Halo, jambo Doramanya.
si jambo.
Omar Baba Saina kutoka Lesotho County. Waja nije chap chap kwa Sheikh Lethome. Ningependa kujua ahadi tunazopatiwa na yule tuliyemchagua, gani afadhali kututekelezea, kulinda katiba ama kututekelezea ile ahadi yake? Alafu swali kwa huyo mama, je, unapoangushwa, wakina mama wanapoangushwa katika uchaguzi, je, mbona wanania two-thirds majority? Najua ya kwamba huko reserve mama hawezi kunitawala nyumba yangu. Shukrani.
Asante sana. Niongeze moja ama turudi kwako Rashid?
Kwa sababu ya muda naona tuachie hapo, kwa sababu wazungumzaji wangu wanazungumza vizuri. Hizi dakika zimesalia 10, hata sidhani kama tutatoboa. Mko huru kujibu maswali ambayo yameulizwa. Yoyote anaweza kuanza.
Okay, mimi nitaanza. Amesema mmoja katika waliouliza swali, ahadi tunazoahidiwa na hawa viongozi wa kisiasa, je, sawa ni kututekelezea katiba ama haki zetu? Nafikiri wananchi wa Kenya wanafaa wajue kitu kimoja.
Naam.
Kiongozi akitekeleza katiba inavyopaswa, haki zetu zote zitapatikana. Kwa sababu hii katiba, kwanza ukiangalia sura ya 4, sura 4 ndio sura hata wasiokuwa wa Kenya wanaisifu sana. Kwa sababu ya nini? Wanasema ni sura ambayo imeweza kukusanya haki zote za kibinadamu ambazo ziko hapa. Katiba hii imeweza pia kuelekeza wale viongozi majukumu yao ni yapi. Kwa hivyo sisi tunasema kiongozi yote tukimchagua, tekeleza katiba. Katiba ikitekelezwa, haki yetu tutapata. Mwisho niwachie wenzangu nafasi. Huyo ambaye analalamika anasema kuwa nyumbani anatawaliwa au sijui watoto wanaharibika na bado sheria hii haijapita.
Sheria haijapitishwa.
Na je ikipita, najua alitaka kusema hivyo. Na je ikipita si tutakaliwa vichwani? Nafikiri hapa hakuelewa vizuri. Wajua, tunapozungumzia juu ya haki, watu wapewe haki sawa. Usimwangalie yule mwanamke ambaye humjui, ni huyo binti yako, ni huyo mke wako, ni huyo mama yako, ni huyo dada yako. Tuweze kushirikiana, kila mmoja ana nafasi yake. Wajua tunakamilishana, Rashid. Wewe kuna mambo ambayo huwezi kufanya, mke wako anaweza kuyafanya. Lazima mke wako pia umpe kile ambacho kinaitwa uwezo, umwezeshe kufanya mambo fulani. Kwa hivyo kama vile katika nyumba ama familia ambapo mama amewezeshwa na baba amewezeshwa, utakuta hata yale malezi ya watoto yatakuwa ni mazuri. Kila mmoja ataweza kutekeleza majukumu yake kwa njia nzuri. Na hata kwa mfano ajali ikimfikia, sisi tunajua kuwa kifo ni lazima. Utakuta familia ambapo mama amewezeshwa zaidi ina nafasi nzuri ya kuwalea watoto hata mmoja akiondoka, kuliko familia ambapo mama hajawezeshwa. Kwa hivyo nasema hapa tuwawezeshe. Na huyu ambaye anasema amekaliwa, huyu alikuwa amekaliwa zamani, asijaribu anajaribu kulaumu tu sheria hapa.
Kusema sasa.
Huyu alikaliwa zamani, aje tutampa ushauri vipi watakaliana wawili, asikaliwe yeye, wakaliane. Asante.
Na kabla kuapisha dada zangu hapa ndani ya studio, kuna mmoja akauliza swali kwa Sheikh B. Lucy Moria. Anasema kuna hili swali la femicide, wanawake killed every week kwa hizi Airbnb na majumbani, shida ni nini na what are the religious leaders doing about it?
Naam. Naam. Naam.
Hatujasikia sauti yao, ama wanasema ni sawa?
Kwanza hatuungi mkono. Hakuna dini ambayo inaweza kuunga sawa. Wacha kuuliwa wanawake, hakuuliwa mwanadamu yoyote. Hakuna dini ambayo inaunga mkono.
Na je, tuna jukumu ya kulizungumzia? Naam, tuna jukumu ya kulizungumzia. Tumelizungumzia? Naam, tumelizungumzia. Labda pengine sauti hazijafika, tunafaa kulikemea na kulizungumzia zaidi, kwa sababu awe ni mwanamke au ni mwanamume, kila mmoja ana haki ya kuishi na hakuna mtu ambaye ana haki ya kutoa uhai wa mtu mwingine. Kwa hivyo hapa mimi nakubali lawama, tunafaa kuwa na sauti ambayo inasikika zaidi kuweza kuwazungumzia, na watu pia tuambie wanapoingia katika uhusiano wa kindoa au labda wanaochumbiana wanatarajia kuoana, lazima waheshimiane. Kwa hivyo na pia tunafaa tuangalie ni nini kinachopelekea watu kuoana. Wajua, daktari mzuri Rashid, sio yule ambaye anatibu maumivu, ni yule anayetibu kiini cha haya maumivu. Inafaa tuangalie kama jamii ni kipi ambacho kinapelekea watu kuwa na unyama kama huu. Kwa hivyo kama jamii nafikiri tuna jukumu kama hilo.
Na mshikilia hapa hapa, turudi sasa kwa wanawake wenyewe. Kuna maswali hapa yameulizwa kuhusiana na swala la jinsia, vyama vinawabagua, na vile vile pia swala la ukabila limejitokeza, na kuna mmoja anasema kwamba wanawake mujipange, siwezi kwenda kuchagua mtu na ukanilazimisha nichague jinsia fulani. Sijui mnayazungumzia vipi?
Wacha niseme hivi, kwanza sheria yetu inalazimisha watu kuchagua wamama. Hizo viti 47 ni viti vya wamama na wanachaguliwa na wanaume na wanawake, kwa sababu sheria pia ni chanzo ya kuleta mabadiliko. Kwa maana kama vile dadangu Jackie alisema hapo mbeleni, kuna sehemu za nchi hii ambapo tuko na jamii ambayo hawawezi hata wakakubali kwa sababu ya mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati, lakini wao hawajafikiwa na ujumbe ya kwamba dunia imebadilika. Wao hawaoni wanawake kama wanaweza kuwa viongozi. Kwa hivyo sheria inapowekwa, tuseme kama hiyo sheria ya kuweka hawa women reps, ama kama kwenye county tuko na zile viti ambazo huwa wanaongezea wamama katika county assemblies kuhakikisha sheria ya thuluthi mbili inatekelezwa, na tunaona imeanza kuleta mabadiliko. Tumeona katika sehemu za nchi mahali ambapo jamii hawakuweza kufikiria kuchagua wamama, wamama wamechaguliwa. Tunaona katika kaunti ya Wajir walichagua wamama wawili kwenye wodi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sheria huwa inasaidia, na katika katiba yetu pia katika kipengele ya 24 kuna sehemu ambapo inasema ya kwamba kuna haki ambazo zinaweza zika to limit certain rights, kuwekewa mipaka ili kutekeleza demokrasia yetu.
Kuwekewa mipaka.
Tuseme kama vile hii mambo ya thuluthi mbili, affirmative action. Unajua katika katiba pia inasema ya kwamba serikali inaweza ikalete programs za affirmative action. Affirmative action ni kama positive discrimination, kuongezewa kwa nafasi ama kwa njia ya watu wengine wale ambao wamebaguliwa ili waweze kuwafikia mahali wale wengine wamefika. Hata kwenye devolution tuko na equalization fund, kwa sababu tunajua ya kwamba kuna sehemu za nchi ambazo zilikuwa zimebaguliwa na serikali, hawakuwa wanapata maendeleo, hawakuwa wanapata fedha za kuendeleza maendeleo, lakini wanapata fedha zaidi ya wale wengine ili waweze kusonga mbele haraka na maendeleo. Kwa hivyo hii sheria ya thuluthi mbili lazima ionwe kwa hiyo njia. Na vyama vya kisiasa, vile nilisema hapo mbeleni, nitasema tena ya kwamba wao ndio wako na kifunguo. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba mikakati inawekwa kwenye hizo vyama vya kisiasa, kwa maana tumeona ya kwamba katika ngome yao wakiweka wamama ama wamama wakipewa hizo viti ili waweze kuchaguliwa, huwa wanachaguliwa. Kwa hivyo sio Wakenya hawa ambaye wanasema hawawezi kuwachagua ni wachache. Wakenya hawana shida ya kuchagua wamama, ni tu hatuwaorodheshi kwenye orodha ya uchaguzi ili waweze kuchaguliwa. Na sio kusema ati wanachaguliwa kwa sababu ni wanawake, ni kwa sababu wanawake wako na uwezo wa uongozi na nini, tunapowapatia hiyo nafasi inaonekana. Tumeona wamama wengi ambao walikuwa wame pewa viti maalum Siku hizi ni vigogo wa siasa.
Siasa kweli.
Wamama kama Millie Odhiambo, wamama kama Cecily Mbarire tena ni governor.
Cecily Mbarire,
Wamama kama Gladys Wanga alishikilia hiyo kiti ya 47, sasa ni governor.
hata Sofia Ibrahim
Sofia Abdi, yes, na tumewaona. Kwa hivyo hii kipengele itasaidia sana kuingiza, kupatia wamama hiyo nafasi, na tena hizi changamoto ambazo tunaziona kama mambo ya fedha, kwa maana tukumbuke ya kwamba katika mila na desturi wamama na vijana na vikundi vingi walikuwa wametengwa katika mambo ya uchumi. Na tunajua ya kwamba siasa yetu hata kuchapisha posta, tusiseme hata mambo ya kupeana hizi pesa ambayo wanasema mkono mtupu haulambwi nini katika kampeni, hata kuweka posta inahitaji pesa.
Kampeni.
Kwa hivyo lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha ya kwamba na hizo mikakati ziko tunazifanya kuhakikisha wamama wanapata fedha through economic empowerment na ili waweze pia kupambana vilivyo.
Asante.
So najua ya kwamba Kenya inasonga mbele na hivi hivi karibuni hii safari ya thuluthi mbili itaisha. Tuanze sasa safari ya na wanaume wajue ya kwamba hii sheria ya thuluthi mbili itawasaidia siku za usoni.
Asante mtazamaji, ndo maana Bi Daisy Amdany yeye ni mwenyekiti wa hii Multisectoral Working Group on Gender. Kwa hiyo ashasema itakuwa tu.
Itakuwa.
Labda nirudi kwake Bi Jacqueline hapa tukimalizia. Kuna yule alisema kwamba wanawake mnafaa kujipanga, sio tu kuhakikisha kwamba ati sijui two-thirds gender, ni mjipange. Unakubaliana na swala hilo?
Sikubaliani kwa sababu vile wenzangu wamesema, katika jamii yetu wanawake na wanaume hawako katika
Level moja.
level moja. Kwa sababu kwa hivyo inafaa tukue cognizant of hizi differences na hizi changamoto ambazo wakina mama wanapata ili kufika kwa hiyo ulingo wa kisiasa as compared to men. Ndiyo tunawahimiza kina mama kila wakati wajitokeze, wanie nyadhifa za uongozi, lakini hatuwezi funga macho na masikio yetu kwa zile changamoto ambazo wana face. Na vile Daisy amesema hizo changamoto za kitamaduni, changamoto za economic wise.
Ndio.
Hata ukiangalia jamii kama kule ambako ninatoka, ukiangalia maneno ya inheritance bado ina discriminate wasichana na kina mama.
Kweli.
Sasa utapata ya kuwa kijana ako na mahali pa kuanzia, at least yuko na rasilimali fulani, lakini mwanamke hauna chochote, inafaa uanzie from scratch.
Ndio.
Sasa unaona hata kama ukilinganisha hiyo ikiwa ni mbio, kijana yuko mbele, ameanzia mbele ya msichana.
Ndio.
Na ninapomalizia tu tena nirudie hapo kwa maneno ya ukatili wa kijinsia.
kijinsia.
Nafikiri ya kuwa hii ni maneno ambayo kama jamii tunafaa kuyaangazia sana sisi wote. Kuna maneno ambayo saa zingine nafikiri jamii sahii pia kuna mabadiliko fulani, especially in urban areas.
Naam.
Hatujali maslahi ya neighbor wangu. So unaweza ona vitu fulani fulani zinafanyika kwa hiyo nyumba, kuna mzozano kila mahali, lakini watu wanafunga macho, wanafunga masikio, hawasemi kwa the necessary authority.
Asante.
So I think tuna jukumu pia kukua our brothers and our sisters keepers ili to
Kipa. Asante. Asanteni wageni wangu, mtaniwia radhi, kuna maswali mengi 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 sana, lakini waelekezo wangu wananipeleka mbio kama baskili iliyoibiwa.
fight.
Wananiambia kwamba nafaa ku wind up, lakini kuna maswali mengi na tulikuwa tunakuja kwenye swala la inheritance, kuna swala la civil society roles, lakini mtaniwia radhi, muda haunami. Mtazamaji, naomba tu niliachie hapo. Mada ni nzuri, ni pana, wazungumzaji wanajua ni nini wanachokifanya, lakini ndio hivyo, mimi mwenyewe sitaki kumaliza, lakini on it Ben.
Ngui, sijui Matoo, wote maliza maliza. Kule nako kuna John Angare. Haya, sawa mtazamaji, kufikia hapa sina budi kulikunja jamvi la kipindi hiki. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3 kupitia redio na runinga. Ni kipindi ambacho watu tunaangazia masuala mengi sana yenye umuhimu wa kitaifa. Asanteni sana wageni wangu ndani ya studio ambao tumekuwa nanyi, Bi Daisy Amdany, asante sana, ambaye ni mwenyekiti wa jopo kazi ambalo limeundwa kuhakikisha kwamba jinsia inakidhiwa, na vile vile pia ni yeye anatoka ama ni mkurugenzi wa Community Advocacy and Awareness Trust. Asante vile vile pia Sheikh Ibrahim Lethome, huyu ni wakili na usimwone kavaa kanzu ya akiamua kupiga shuka yake ya Kimasai utamsahau. Na vile vile pia kumbuka ni mshauri wa kisheria na kidini katika Baraza Kuu la Waislamu. Na asante sana vile vile pia Bi Jackline Makokha, mkurugenzi jinsia, idara ya jinsia, Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Turathi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, itoshe tu kwamba itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, hadi Jumanne ijayo, kipindi sawa na hiki, studio sawa na hii, ila wageni ni Mungu ndio anawajua. Kwaherini kwa sasa.
Asante.
Asante.
Asante.